نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. صدق الله العلي العظيم. وقبل أن نبدأ الخطبة، أخي المسلم، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، آمين. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم حرر المسجد الأقصى من أعدائك وأعدائنا وارزقنا الصلاة فيه. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر إخواننا أهل فلسطين، ليس لنا سواك ليحمينا. اللهم انصر إخواننا شعب فلسطين على أعدائك اليهود المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أخي المسلم، قال الله في حديث القدس: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوت فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضرني ولن تبلغوا نفعي فتنفعني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم وكذلك الترمذي وابن ماجه. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi na kilele cha neema, neematul iman na neematul Quran. Tumshukuru Allah kwa neema nyingi ambazo zilivyo nyingi sana hatuwezi kuzihesabu, lakini kilele cha neema ni neema ya Uislamu na neema ya Quran ambayo Mwenyezi Mungu alileta maneno, alituletea maneno yake matukufu yaliyojaa hidayah, yaliyojaa miujiza. Kabla hatujaanza khutba, tuwaombea ndugu zetu walio Palestine, Mwenyezi Mungu awape ushindi, awanusuru na atakabali mashuhada wao, na airudishe Mwenyezi Mungu Masjid al-Aqsa katika mikono yetu, hata na turuzuku swala katika Masjid al-Aqsa. Amin. Ndugu Waislamu, khutba ya leo, kwa sababu vile tunaona Waislamu wana tabu nyingi, kama vile tuliwataja ndugu zetu walio Palestine na mahala kwingine, na tusahau kwa Mwenyezi Mungu sisi atupenda sana. Hata ukiwa na dhiki, balaa, shida imejaa kila upande, usisahau kwa Mwenyezi Mungu atupenda sana. Na hakuna mfano mzuri kama katika hadithi hii Qudsi ambayo ni sahihi, rawahu Muslim, na imamu wengi wa hadithi wameichukua hadithi hii. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hapa atubembeleza na kuturai na kututafadhali kwa upole na kwa mapenzi, akituambia maneno yote haya ambayo yanaonyesha wazi mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuomba kwa tenderness wa lutf and kindness, soothing persuasion, aturai kama nilivyosema, utamu na utaratibu na upole na mapenzi. Weangalia hadithi kwanza inaanza vipi? Ya ibadi, waja wangu, vipenzi vyangu. Nusiba ila Allah, Mwenyezi Mungu atuchukua sisi, anatuweka kwake. Hakusema ya ibadi, yani waja, no, ya ibadi, waja wangu, kama vile Sayyidina Ibrahim alipomwambia mwanaye, ya bunayya, ya kijana changu, kipenzi changu changu, yani ya thamarata fuadi, tunda la moyo wangu, ya faltata kabidi, ya kipande cha ini langu. Ndio Mwenyezi Mungu asema hapa, ya ibadi inni haramtu dhulma wajaaltu bainakum muharraman fala tadhalamu, kudhulumiana mimi nauharamisha juu ya nafsi yangu, kisha nikajalia nikafanya nikapitisha amri usidhulumiane na nyinyi pia. Kwa hivyo dhulma ni katika dhambi mbaya sana, manake wewe humdhulumu na ndugu yako kwa njia yoyote, kumtukana, kumwibia, kumdharau, kuvunja heshima yake. Na mujue wewe utalala usiku, lakini jito la ule ulomdhulumu halilali, akuombea dua. Na Mwenyezi Mungu ashasema kitambo kwa mimi la ansurannaka walau ba'da hin, kumwambia yule mwenye kudhulumiwa hata kama ni kafiri, amwambia yule mwenye kafiri, Muislamu amemdhulumu kafiri bila sababu yote, amwambia yule ambaye waomba usiku katika swala tahajjud, wewe ulala wakoroma, kumbe yeye akuombea. Manake Mwenyezi Mungu asema la ansurannaka, mimi nitakusaidia wewe ulidhulumiwa. Yo huyu dhalim ambaye akufanya wewe ubaya wa kila aina, walau baada hin, hata kama ni baada muda, si lazima pale pale. Kisha Mwenyezi Mungu asema ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, nyinyi wote mmepotea, nyinyi hamjui Mungu, hamjui dini ya Kiislamu, hamjui imani, isipokuwa yule ambaye nimemwongoza nikamtia haba mapenzi ya Uislamu na imani katika moyo wake. Kwa hivyo takaeni uongozi kutoka kwa mimi, usitafute uongozi kutoka kwa mwingine. Ya ibadi kullukum jai'un, nyinyi mna njaa, hamna chakula, hamwezi kula isipokuwa yule ambaye mimi nimempa chakula. Basi fastat'imuni ut'imukum, ombeni chakula kwangu mimi upate chakula kizuri, mkaweza kukimiza kiingia katika mwili yenu, ipate kula nutrition, ipate rutuba katika mwili yenu. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu, fastaksuni aksukum, nyinyi nyote hamna nguo, tafuteni sitara ya nguo na sitara nyingine kwangu mimi, nitawapa nguo. Ni kama wakati mmoja nimeshikwa na korona miezi miwili ICU, hata pumzi siwezi kuvuta, walipiga pampu katika kifua changu. Nakumbuka hadithi hii, hata kuvuta pumzi sikuwa siwezi. Kama Mola atuambia, kama Allah atuambia, nyinyi hata hamwezi kuvuta pumzi kwa usahili, kwa raha, kwa wepesi, isipokuwa mimi nikupe nafasi ya kuvuta pumzi. Kwani akatengeza oxygen akaiweka kiwango kizuri katika hewa, ukivuta hivi kuna oxygen. Ikiwa oxygen inzidi balaa, ikiwa impungua balaa. Kiwango percentage ile mimi nimepima sawa sawa, kisha nikawapa mapafu na kifua na muscle za kifua, mkaweza kuvuta pumzi ndani. Miezi miwili nategemea pump. Unaona, kama vile mwataka chakula, lakini chakula kwangu, mwataka nguo, tafuteni sitara nguo kwangu mimi, mwataka pumzi ya kuvuta pumzi sawa sawa bila tabu, takeni nguvu hizo na pumzi hizo na oksijeni hizo kwangu mimi. Allah asema, kisha asema innakum tukhtiuna billaili wan nahar, hakika nyinyi mfanya makosa mchana na usiku. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Allahu akbar! Angalia Mwenyezi Mungu akusema mimi nasamehe baadhi ya madhambi au sehemu ya madhambi, jamia yote. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu pia ashatuambia hivyo hivyo, fastaghfiruni aghfir lakum, basi ombeni kwangu mimi istighfar, ombeni maghfira, tubu ilayya, tubuni kwangu mimi, mwache madhambi mjute, wala msiarudie yale madhambi. Aghfir lakum, itawasamehe. Angalia maneno yaliyo wazi kabisa. Kuna wale mashehe wengine ambao hupoteza watu, wasema kuna wengine waweza kusamehe asiyekuwa ni Mwenyezi Mungu, kisha watu hoja za kijinga ati udhuu wasamehe dhambi. Kuna wengine hawatashindwa kusamehe dhambi ambao si Mwenyezi Mungu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, Mwenyezi Mungu asema nani mwingine? Angalia ile sira, hakusema inna Allah yaghfiru dhunuba, asema waman yaghfiru dhunuba. Metaphorical question, suala ambayo ina jawabu mzito sana. Hakuna mwingine, Allah peke yake. Usisikize wale mashehe wa kutetea ukafiri, kutetea ushirikina na kutetea bid'a, wakisema kuna wengine wakusamehe other than Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu Allah, Allah alone peke yake. Inni aghfiru dhunuba jamia, katika hadithi fastaghfirun, ombeni msamaha kutoka mimi, usiende kwengine. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, weze kufanya kitu chochote kunidhuru mimi. Ndugu wajua Waislamu, ile nyota iliyoko karibu inaitwa Alpha Centauri, you pale ilipo mbali toka ile mpaka hapa ardhini, wajua masafa mangapi? Ni 4 light years. Hata nyota zinjaa nyingi katika safari, mabilioni na bilioni light years. Ile ya karibu yaitwa Alpha Centauri. Lau ukosimama kwenye nyota ukawasha tochi yako, leo hatutaiona sisi mpaka after 4 years, baada ya miaka 4 tuona light itatoka. Allahu akbar! Kuonyesha nini? Iko mbali sana, na hii ndio ya karibu. Haje ile nyota ambayo iko mbali sana, 30 billion light years, miaka miaka na miaka na miaka, mabilioni, trillion trillion. La washataa kule itafika hapa, sisi tushakufa sote, ulimwengu ushabadilika, kiama kishasimama, mambo yote.
vile ilivyokuwa mbali. Haje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko arshi yake, arshi iko fauka samawati, iko juu ya mbingu saba, na hii nyota ya mbali iko katika dunia, iko katika dunia, samaa, anga ya dunia hii, na iko 20 30 billion years. Nasema ile karibu ni 4, lakini ukiwasha tochi hauwezi kuona leo mpaka ungojee akawasha tu akazima, mpaka ungojee miaka 4, 4 years ndio tutaona time tukalewa. Hatuoni leo haya. Wala tablughu nafi fatanfauni, hamwezi kufika mbinguni wala chochote, ushafahamu, mkanifanisha kuna hamwezi kunidhuru. Allah sema hamwezi kunipa nafaa, manufaa, benefit, hamkunipa, hamwezi kunipa kheri wala huwezi kufanya shari juu yako, juu ya shari ya Mwenyezi Mungu. Maanake kwanza kufikia kiti chake hatufiki Arshi Rahman, utafanya nini wewe hata ufiki mara popote? Kisha alafu Mwenyezi Mungu asema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Asema Mwenyezi Mungu, la wa kwanza wenu na ni Sayyidina Adam, mtu wa kwanza ni Sayyidina Adam, wa akhirakum, na yule mtu wa mwisho atakayekuja duniani, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a, akawa katika moyo ambao una takwa, una uchaji Mungu wa hali ya juu. Na nani mwenye uchaji Mungu? Tunamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nao kama sisi hapa tulikuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote hapa ile daraja ya takwa aliyofika, tuweza kuongeza ufalme wa Allah? Hata nchi moja hatuwezi kuongeza ufalme wake. Lau anna awwalakum, lao wa kwanza wenu, wa akhirakum, wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na jini yenu, majini wote wenu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma nakasa dhalika fi mulki shay'a. Lao kama watu wote walikuwa wachafu, wabaya, mkafiri, mnafiki, watu wabaya sana, hawaamini Mwenyezi Mungu, washirikina, kafiri, uchafu wote wafanya, itapunguza nguvu za Allah, itapunguza ufalme wa Allah. Allah huwa al-aziz al-hakim, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu zote kama nilivyotajia na ardhi zote. Hatuwezi kupunguza. Hata tukikataa kusilimu, tukasema hatuji hapa msikitini, hatupunguzi kitu chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid fasaluni faataitu kullu wahidin minkum mas'alahu la yankusu mimma indi illa kama yankusu lmikhyat idha udkhila albahr. Asema Mwenyezi Mungu, watu wote wa ulimwengu wote wakaketi katika uwanda na majini pia. Yule akasema mimi nataka Mercedes tatu, yule akasema mimi nataka majumba marefu 20 stories sita, yule akasema mimi nataka farasi 1,000, yule akasema nataka ngamia 100,000. Kisha Mwenyezi Mungu akatupa kila mtu atakacho.
Ma nakasa dhalika mimma indi illa kama yankusu lmikhyat idha udkhila albahr, hiyo haipunguzi kwa ule utajiri wangu, mali yangu, ufalme wangu, kama kati ya bahari ukienda Mombasa, Indian Ocean. Ukienda Mombasa kuna ile bahari kubwa ya Indian Ocean, ukatia sindano ile ya kushonea mikhyat, ukaitia katika bahari, kisha ukaitoa, ukaangalia maji mangapi yamepungua katika bahari Mombasa, Indian Ocean. Nothing, kitu cha tai kidogo sana kabisa, hata huwezi kukiona kuhesabika. Angalia ufalme wa Mwenyezi Mungu huu. Kisha Mwenyezi Mungu asema innama hiya amalukum uhsiha lakum, hizi ni amali zenu mimi nazirekodi na zihesabu. Thumma uwafikum iyaha, kisha nitawalipa siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Hadithi an Abi Dharr al-Ghifari, sahaba ndiye aliyepokea hadithi hii. Kisha rawahu Muslim, hadithi sahih. Kisha mama mwingine waliokupokea wakadhalika Tirmidhi wa Ibn Majah, maimamu wengi wa hadithi wamepokea hadithi hii sahih, hadithi al-Qudsi. Kuna madarasa nyingi hapa. Kwanza kuwapa moyo ndugu zetu wa Palestine wasikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Watu wote wa ulimwengu wamekuja wataka kuwamaliza. La taqnatu min rahmatillah, manake Mwenyezi Mungu asema kuntum jain fautimukum kullukum arim fakasautukum, mulikuwa hamna nguo mkawapa nguo, mulikuwa hamna chakula nawapa chakula, hidaya mkaongoza mkawa Waislamu, hamna imani mkawa muuminini Waislamu. Kama nilivyosema, mfano mwingine niliotoa, hamwezi kuvuta pumzi, mimi nikawapa pumzi mkavuta kwa urahisi bisuhula. Allahu akbar! Basi usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo endeleeni vile vile. Kisha kuna darasa nyingi kabisa, tunajua mambo yote afanya Mwenyezi Mungu, asamehe ni Mwenyezi Mungu, afuta madhambi ni Mwenyezi Mungu. Usisikize wale watu wa kupoteza watu ambao wasema kuna wengine asikuwa Allah ambao pia yamhu dhunub, ambao wafuata mambo ya ushirikina, mambo ya ukafiri, mambo ya bid'a, kwa sababu wao husema katika zile nyimbo zao, kasida zao, kuna wengine wasamehe dhambi asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani ambaye asamehe asiyekuwa Mwenyezi Mungu, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Kisha hapa asema innama hiya amalukum uhsiha lakum, hizi amali zenu zote leo mswali hapa salatul Jumaa, msikiza khutba yake, naandika mimi nahifadhi, siku ya Kiyama nitatoa, nitasema ulikuja siku ile. Sema tutakase nia, tufanye ikhlas, tusije hapa kuswali kwa sababu tutakuonyesha watu kama sisi, ona sisi twaswali pia Ijumaa, au tukuja kuswali hapa kwa sababu babangu alikuwa kiswali, mamangu alikuwa kiswali, ndugu yangu alikuwa kiswali na mimi naswali. Unswali kwa sababu unkuja kwa mapenzi, wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na wapenda kutekeleza amri yake, akwambia uswali Jumaa fi jamaa fi masjid, ukuja uswali Jumaa. Shafahamu ikhlas. Asema basi ataandika Mwenyezi Mungu uswali leo Ijumaa kwa ikhlas, kwa nia nzuri, kwa nia safi. Kisha wafikum iyaha, kisha nitawalipa. Hal jazaa ihsan illa ihsan, Mwenyezi Mungu anasema ufanye wema, lipa wema, thawabu. Na wajua zawadi nini siku ya Kiyama? Ni pepo, jannatul firdaus. Faman wajada khairan falyahmadillah. Sasa siku hiyo zikitiwa zile amali zote, Ijumaa, somo, nini nini nini, zikitiwa katika mizani zikawa nzito, Mizani kama kheri kule upande wa kheri, huyo mtu ashashinda, si maanake mambo yake mazuri ni zaidi kuliko yale mambo makosa yake aliyofanya, madhambi yake kidogo, mema yake mazuri, ana peponi. Na yule ambaye amfanya mambo mabaya mengi, madhambi mingi tubu zima, ushirikina, mambo ya bidhaa, mambo ya uchafu mwingine, ukaenda chini upande ule, ukaenda jahannam, ndugu Waislamu. Sasa asemaje? Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, asilaumu kitu chengine siku hiyo, ajilaumu yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine asema Mwenyezi Mungu ashaandika qadar, ashaandikia huyu atakwenda peponi, yule ashakwenda motoni. La, Mwenyezi Mungu asema hapa zazi, fala yalumanna illa nafsa, hakusema fala yalumanna illa qadara alladhi qadartu alayhi, au laumu ile kadari mimi nilimwandikia kwa huyu mtu aenda motoni. Unaona, maanake watu wengi wafahamu vibaya, wasema kwa qadari ni kuamini ndiyo khairi wa shari min Allahi taala, lakini si katika ibada, si katika kwenda peponi, si katika kwenda motoni. Maanake sasa ikiwa wewe utakuja hapa uswali, ufanye bidii, ufanye ikhlas na nini na ufunge, utoe zaka, usaidie watu, wapende Waislamu, umpende Mwenyezi Mungu, umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha halafu usukume jahannam kwa sababu kadari ishaandikiwa wewe ndio motoni. Basi uadilifu kwa wapi? Aina aladala? Kuona hadithi inaanzaje? Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wajaaltu bainakum muharrama fala tadhalamu. Hadithi yenyewe ya tafsiri yenyewe. Kwa hivyo kadari yako mambo mengine, kama Mwenyezi Mungu akadiria kwa sisi tutaishi hapa Nairobi, tutakuja kuswali, tutaswali hapa Kabete leo, shafahamu? Au ankadiria kama huyu atapata korona, kisha korona atapoa, maradhi takbili, maradhi magumu sana, maradhi tabu sana, yaumiza sana mpaka mapafu yateketea. Ile kadari kweli, lakini hakuandika kuwa huyu enda jahannam na huyu enda peponi. Kwa hivyo lazima aende peponi na huyu lazima aende jahannam. Hiyo Mwenyezi Mungu anasema fala yalumanna illa nafsa, yule atakwenda motoni asiseme Mwenyezi Mungu mimi aniandikia kadari mbaya, nitakwenda motoni, kwa hivyo sisi na motoni. La, ni yeye mwenyewe ampawa ile nafasi akaikojolea akaitupa mbali. Sasa ndio uko na jahannam, sio kwa Mwenyezi Mungu ameandika. Hata kama Mwenyezi Mungu ajua kama wewe utakwenda jahannam, lakini si kwa sababu lazima uende jahannam. Ajua ilmu Allah la yunafi qadar, ajua kama utakwenda motoni, lakini si kwa sababu ile. Kama mwalimu skuli asomesha klasi watoto 60, ajua yule mashallah is clever, kila siku katika test aja number 1, atafasi katika kesi na mitihani mingine atapata degree yule. Na yule mzembe ajaribu kila siku apata zero, kila siku apata zero, ajua huyu jamaa hatapata degree, atafeli. Sasa yeye ndiye alimfanya yule afeli? La, ajua ilmu yake tu, ile experience yake, ajua huyu jamaa sidhani kama atafuzu katika exam, katika degree. Na Mwenyezi Mungu ni vile vile ajua huyu, namwangalia zile ibada zake, naangalia ule moyo wake, najua huyu atakwenda peponi, lakini hakumlazimisha ile peponi, atakwenda peponi. Na ajua yule vile mbaya, mvivu, ataka ushirikina, ataka uchawi, enda kwa makaburini kuomba mashekhe badala ya kwenda kwa Allah kumwomba Mwenyezi Mungu. Abata kuburi, waabudu makaburi, ajua huyu mwisho atakwenda jahannam. Ile ni ilmu ya Allah, lakini sio kwa Mwenyezi Mungu anampeleka kule. Yeye mwenyewe huchagua makaburi, hakuchagua Allah. Yeye mwenyewe anachagua madhambi, uchafu, hakuchagua Allah. Kwa hivyo enda zake motoni. Unaona, Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa karibu, angalia mapenzi ya Allah tena, hii hadithi yote ya kutubembeleza sisi tumpende Allah, tumjue Allah, tuoneshe mapenzi yake juu yetu, tuoneshe ile huruma yake zetu, na kuwa yeye ni mwadilifu, hatamtia motoni mtu ile mwenyewe atake kuingia jahannam. Maana yake Mwenyezi Mungu asema ukiwa karibu, akwambia wewe uko karibu na mimi katika sijda, wewe katika sijda, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa sajid. Asema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, na wakikuuliza waja wangu juu yangu mimi, fa inni qarib, mimi niko close na wao hivi pamoja, tuko pamoja hivi. Ujibu da'wata da'i, mimi na akiniomba huyu Muislamu aliye karibu, mimi namtikia wito wake. Idha daani, atakaponiomba mimi, fastajibu li, basi na wao waitikie maamrisho yangu. Waliuminu bi, kisha niamini mimi kwa ni Allah, laallahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Sasa huyu mtu wa karibu Mwenyezi Mungu namna gani? Asema naye kwa ukaribu karibu. Sasa huyu mtu yuko mbali, yuko kule, asemaje Mwenyezi Mungu? Kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie wale waja wangu wako mbali kule, asrafu ala anfusihim, wamefanya israfu, wamekwenda upande mbaya. Uona tena, angalia namna gani pia wako mbali, lakini hawaiti kwa majina machafu, majina mabaya. Hakusema kul liibadi alladhina fajaru au khabathu au sau, wamefanya makosa, dhalamu, asrafu ala anfusihim, wamekwenda kidogo ya nafsi yako, wamekwenda kidogo wakafanya madhambi. Kuanzia pia upole. Kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma. Rehma za Mwenyezi Mungu nyingi sana, kubwa sana. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu asema yote yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye mpenda sana, si ghafir, ghafur, sighatul mubalagha, asamehe sana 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 sana, sio rahim, rahim, sighatul mubalagha katika lugha hii ni superlative. Ana huruma nyingi sana, ana rehema nyingi sana. Waanibu ila rabbikum waaslimu lah, njooni karibu sana, kwa mbali, njoo hapa. Mwenyezi Mungu akutuita twende kwake. Aslimu waanibu, njoo kwangu kwa maghfira, kwa tauba. Wa aslimu lah, kisha mjisalimishe, uslimu lahu, kwa Mwenyezi Mungu, min kabli an yatikum aladhabu, kabla adhabu haijawajia nyinyi. Thumma la tunsarun, kisha mtapata nusra. Unaona, ukiwa mbali Mwenyezi Mungu akuita kwa mbali, yule ndo hapa. Ukiwa karibu akuita ukiwa hapa karibu. Mwenyezi Mungu awanusuru ndugu zetu wa Palestine, awamalize maadui wao, aitoe huru Masjid al-Aqsa min al-yahudi al-ghasimin al-maghdubi alayhim wal dhalin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.